Shalom, shalom, shalom na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jioni ya leo naomba tuchangie maneno tunayoyakuta kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Mstari wa 18 unasema hivi: usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hakuna andiko linasema ya kwamba usimwache mwanaume mchawi kuishi. Wanasema wanawake. Sisi wanaume tunaambiwa ya kwamba muishi na wanawake kwa akili. Sasa ninyi wanawake wachawi, jioni ya leo munisikilize kwa makini. Na waona, msione siwataji. Naomba muachane na mambo ya uchawi. Kama sio hivyo mimi nitawaibisha. Munisikilize kwa makini. Ninyi wachawi mnaniona, si mko mnanitazama, mnaniona, lakini hamwezi kufanya kitu chochote. Hamwezi kunitishia, hamwezi kuniua. Lakini mimi nikiomba Mungu ashushe moto wa kuunguza uchawi, atashusha. Munisikilize kwa makini ninyi wachawi. Wengi ni wanawake. Tabia mnayoifanya sio nzuri, ya kufunga watoto wenu ili watoto wenu wao wanawasikiliza ninyi wa mama tu, wasiwasikilize wa baba. Halafu mnafunga waume zenu, mnafunga watoto wenu na mnafunga na wanaume wenu ili mwe mnasikilizwa tu. Ninyi wanawake, ninyi wanawake wachawi, wanawake, msipotubu mkaachana na mambo ya uchawi, sio wengi wataona mbingu. Mimi nawaambia kama Prophet James Ndayishimiye, wanawake lazima mwanze kukemea na kujitenga ili muone ufalme wa Mungu. Kama sio hivyo vitakuwa vigumu sana. Wanawake wengi ni wachawi, wanafunga waume zao, wanafunga watoto wao. Sasa ninyi watoto wa kike na wa kiume, hiyo tabia ya kusema oh, mtu akikuuliza kati ya mama na baba unachagua nani? Nachagua mama kwa sababu umepewa dawa. Uwe makini, uwe makini. Huyo huyu unayemsikiliza ndo atakutafutia bwana, ndo atakutafutia mume. Ukiona amekuchagulia mume wa kukuoa, ujue amechagua kwenye familia ya wachawi kama yeye. Ninyi wanaume, ninyi vijana, mkichaguliwa na mama zenu na ninyi mabinti, kwa sababu mimi tangu nizaliwe wababa sio wengi wanaochagulia watoto watu wa kuoa au sehemu ya kuolewa. Ni wamama tu wanajifanya ni wajuaji, kwa sababu ni watu wa giza. Sio wamama wote, nasema kwa wingi. Haleluya. Wamama wengi kwa wingi ni wachawi na wanakosesha amani watoto wao. Lakini utakutana wanakuambia, oh, unajua bwana, ile familia ni wabaya, hii familia ni wabaya. Kumbe wale wale wako na wewe ndio wanakutesa. Nakwambia hivyo kujitolea mfano mimi. Mama yangu mzazi alikuwa ameniwekea mizimu 6. Kila sehemu nilikuwa napenda, nilikuwa nakuta ni wachawi. Nikajiuliza, mbona mimi nabahatika kwao ni wachawi? Kumbe ni mama alikuwa ameniwekea mambo kama hayo. Sasa na wewe usijikute umewekea mizimu ya kutopendwa, ya kutopenda, baadaye unamsikiza mama yako, kumbe mama yako ndo amekufunga ili na wewe mchawi kama yeye. Hii imetokea kwangu. Mama yangu alitaka kuwa na mimi niwe mchawi. Mwanzo nilikuwa sijui.
Nimeanza kuyajua kipindi nimefanya ndoa Illinois, Rock Island. Kanisa wanaosema ni Calvary. Hilo kanisa sio kanisa la Mungu. Mimi nasema nabii wa Mungu, Prophet James Ndayishimiye. Waliojaa ndani ya hilo kanisa ni wachawi, wengi nawajua. Wengi ni wakina mama. Nilikuwa nazungumza nao wanasema hapa Calvary International ndo nimeona Mungu. Wameona miungu. Wengi ni wachawi. Nilikuwa nawaona. Na ninyi mnanitazama, mnanifahamu. Mlikuwa mnaniwangia, mnanitesa. Mbadilike, kama sio hivyo ninakuja kuwaibisha. Wengi ni wamama. Rock Island imevamiwa sana, wengi ni wamama. Na nikiwataja majina kuna wengi wanaweza kushtuka. Wakasema mbona wale ni watu wanajificha kwenye makanisa? Ndiyo, wanajificha ndani ya hilo kanisa ya Calvary International. Mimi nazungumza, mimi Prophet James Ndayishimiye. Hilo kanisa hakuna nguvu za Mungu ndani. Wengi wamefungwa na hao wamama, kwa sababu hata mama yangu alikuwa anaingia kanisa hilo. Timu yake imebaki hapo. Timu yake. Mama ni mchawi wa hali ya juu, amemkabidhi uchawi dada yangu, na yeye ni mchawi. Anamtumikisha mdogo wangu, na yeye mdogo wangu ni mchawi. Yaani mama huyo anapatia watu uchawi. Na Rock Island kuna wamama wengi na wajua na wananifahamu, na wengi ndio walimtetea mama. Ukiona umesema mchawi wanamtetea, wale ni timu moja. Wengi nawajua, sikuwataja tu, nawajua nawaona. Na hadi leo ni timu moja. Wanakuwa wananivamia, wananiwangia. Sasa kwa taarifa zenu ninyi wachawi mahali mlipo, mimi nawajua. Nitaendelea kutoa siri. Na ninyi mnayekaa Illinois, Rock Island, mnayeingia kanisa la Calvary, kanisa la shetani, na kuja kuwaibisha, na kuja kuwasema ili watu wengine wajue. Sitafuti faida yoyote, hapana. Naumia jinsi gani mnajificha wakati nyinyi ni maadui, wakati nyinyi ni wachawi. Mliwafunga watoto wenu, mnaendelea kutesa watoto wa watu wengine, mnaendelea kutesa watu, eti ndio faida zenu, na mnajificha kwenye makanisa. Mnajificha kwenye makanisa ili msijulikane. Lakini mimi hakuna sehemu naweza kujificha nisikujue. Lazima nakuona na kujua, usione nimekaa kimya. Timu yote ya mama naijua. Wanaofanya kazi yote ya uchawi nawajua. Msione nimekaa kimya. Nimevumilia mengi. Nimevumilia mengi. Sasa ninyi simamisheni kutesa watu wa wengine. Endeleeni kurogana ninyi wenyewe wachawi kwa wachawi. Msivamie watu wengine. Mkiendelea na kuja kuwataja, kwa sababu mmenichosha. Nimewapa muda mwingi wa kuachana mambo kama hayo, lakini mnaendelea kufanya mambo ya uchawi. Sana sana hiyo Rock Island hiyo. Sana sana hilo kanisa la kishetani eti ni Calvary International. Kuna watu wengi wanasema ni wachungaji na waona wamefungwa hawawezi kuona. Wanatetea wachawi. Wewe usitetee wachawi, mimi na jicho la kuwaona, mimi nawaona. Sasa wewe kama huwaoni, nyamaza kimya. Hujafika level hiyo. Level yako ni ya kuhubiri tu. Level yako ni ya kutetea au waovu mabaya, kwa sababu huyaoni, umefungwa. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye nikisema uwe ukae kimya, usikilize tu, usibishe. Yanayofanyika kwenye giza nayaona. Sisi tunajaliwa neema ya kuona vitu, tunaviona. Usipinge, wewe tu kaa kimya. Kama huamini kaa kimya, sikiliza tu kama watu wengine. Ninyi wachawi, kundi moja na mamangu, muwe makini. Muda si mrefu nitawataja. Nitawataja Rock Island, nitawataja na wajua. Sijasema tu Rock Island ndio kuna wachawi peke yake, hapana. Wachawi wamejaa. Sana sana Marekani Wachawi ni wengi. Kuna watu wakuwa wanajifika kwamba Marekani hakuna uchawi. Ndio wamejaa. Na wachawi wanaongea kutumia nguvu za giza. Haijalishi ule ni mzungu, ni Mspanish, ni Mbrake, ni nini, wanaongea kwa sababu wanamtumikia shetani mmoja. Ni sawasawa na mimi nikisimama na mtumishi wa Mungu wa ukweli, nitamjua. Nitajua tu kama ni mtumishi wa ukweli, anatumia nguvu za Mungu, anatumikishwa na Mungu. Nikisimama karibu na mtu, nikisikia ni mtu anatumia nguvu za giza na anasema ni mchungaji, namjua. Nikipishana na mchawi, nitamjua. Nikipishana na jini mtu, nitamjua. Sasa wewe nikisema kitu, ukae kimya, sikiliza. Wachawi wananijua mimi, wananiona. Hawaniwezi, wanajaribu kuniua, wameshindwa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mamangu kutoka Illinois, kuna mambo mengi walizungumza kuhusu yeye, walimshutumu kwa sababu wao walimtuma mama niue, lakini amejaribu ameshindwa. Sasa wachawi jinsi wanafanya, akishindwa anatuma mtu mwingine, mtu mwingine. Ndio maana hawachoki, kwa sababu hawana akili. Wachawi hawana akili. Mama yangu hana akili, timu yake haina akili. Mimi nasema kwa sababu najiamini na naamini Mungu wangu aliye juu mbinguni. Hawana akili. Wachawi wanakula vitu vimeoza. Wachawi ni wachafu. Ndugu zangu, ngoja niwaambie ukweli. Ukimwona mchawi anavyokuja kuangia, wengi wanakuja kuangia wako uchi. Wengi wanakuja kuangia wamevaa sura za mnyama, wanakula vitu vichafu. Lakini wakija kanisani unakuta wamevaa nguo eti wanapendeza. Zile nguo wanavaa ni kujificha. Ni watu wabaya, watu wachafu, watu wajinga, watu hawana akili, wachawi mahali popote walipo. Hawana akili. Wanakula vitu vimeoza, vitu vinanuka. Wewe niulize mimi, nakuwa naona wachawi wanageuzwa sura zingine. Yaani watu wabaya sana, wananuka, yani? Sasa mnisikize kwa makini, nakuja kuwaaibisha ninyi wachawi. Na wengi ni wanawake wanayefunga watoto wao, wanayeharibia maisha ya watoto wao, wanayefunga waume zao. Hakuna mwanaume anaenda kwenye waganga wa kienyeji kutafuta dawa afunge mke wake. Hapana. Akifunga ni kusema sijui asimchiti. Lakini wanawake wakienda kwa waganga wa kienyeji, mume wake wanamsikiliza, watoto wao wanawasikiliza. Ninyi wachawi, ninyi wachawi wa kike, muwe makini. Mungu wetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, nimekuja tena mbele zako, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Mungu uliye hai. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18, eti usimruhusu mwanamke mchawi kuishi. Kwa jioni ya leo, mfalme wa falme, naomba uzidi kuondoa kila wachawi wote mahali walipo. Naomba mfalme wa falme, kama Eliya mtumishi wako alivyoomba ya kwamba naomba ushushe moto na moto ukashuka, na mimi naomba ushushe moto wa kuteketeza wachawi wote mahali walipo. Naomba uondoe kila nguvu zote za uchawi. Naomba uondoe kila nguvu zote za waganga wa kienyeji. Naomba uondoe kila nguvu zote za ukoo na matambiko. Naomba uondoe kila nguvu zote, haleluya, za giza. Naomba uondoe kila nguvu zote za mizimu na mapepo. Naomba uondoe kila nguvu zote za maelin, kila nguvu zote za shetani ibilisi. Naomba uondoe. Angalia wachawi ni wengi wanayotutesa. Angalia wachawi wengi wanaoturudisha nyuma. Angalia wachawi wengi wanaotutumpia magonjwa tofauti. Angalia wagonjwa ni wengi. Angalia wanaoteseka ni wengi juu ya wachawi. Naomba Bwana wa mabwana ushushe ule moto wa kuteketeza.
Ule moto wa kuunguza, ili waone mkono wako wakujue wewe ni Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Nimeomba na kuamini na kutenda ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.